Zaidi ya 10 imeweza kutusaidia hii biashara kuweza kukua na kuweza kugrow na kuweza kutengeneza vipato ambavyo huko nyuma hatukuwahi kuwa tunavitengeneza. Mimi basically nilikuwa nimeajiriwa kampuni inaitwa Simba Telecom ambao ni mawakala wakuu wa Vodacom Tanzania, na nilikuwa nalipwa mishahara midogo sana, na of course sikuwa napenda maisha nayoyaishi, ukizingatia mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia yetu. Wazee walikuwa wamefanikiwa kwenye ajira huko serikalini, lakini baada ya kustaafu maisha yalishuka. Kwa hiyo by the time mimi niko namaliza chuo, nilikuwa nina obligation kama kijana, kama firstborn kwa mama yangu, kuhakikisha na provide kwenye familia na kuhakikisha nasaidia pia wadogo zangu ambao walikuwa wako bado wanasoma. Na of course mke wangu pia hajatokea very fancy background, yeye amemaliza accounting degree ya accounting pale IFM, lakini pia mazingira pia ya kawaida tu tumetoka wote, na of course we had our goal kuhakikisha kwamba kila mmoja katika kuanza biashara katika different times tumekutana tukiwa tuna vision kubwa na vision moja kusema kwamba we want to grow the business, kuhakikisha kwamba tunauondoa kabisa umaskini kwenye familia zetu. Kwa hiyo moja ya kitu cha muhimu kabisa, wewe ambaye unanisikiliza hapa, mi niseme kitu kimoja, sijajua una ugeni kiasi gani kwenye biashara, lakini tu nikupe nafasi ya kuamini kwamba huu ni mfumo wa biashara ambao unaweza ukautegemea 100%, ukauegemea 100% na kukusaidia kuweza kukutimizia malengo ambayo pengine ulikuwa umeshayakatia tamaa. Kwa hiyo take this time ya kuhakikisha kwamba unaichukulia hii biashara very serious. Sijajua how serious wewe unaichukulia hii biashara. Some of us tuna join tukiwa na malengo makubwa, lakini some of us saa ingine tuna join bado tukiwa belief yetu iko chini sana. Lakini mimi nikwambie kwamba huu ni mfumo wa biashara kwa hakika kabisa. Wewe mtu mgeni ambaye unanisikiliza, naongea na mtu mgeni kabisa, kwa sababu I believe kuna watu wageni wako hapa, au pengine watu wameanza biashara ambao wana muda mfupi tu kwenye biashara. Nikuhakikishie kwamba huu ni mfumo wa biashara ambao unaweza kukusupport na kukusaidia kutimiza malengo yako yote makubwa. Kwa hiyo get that belief, na mimi leo nitaenda kuelezea jambo la muhimu sana, kitu cha muhimu na cha msingi sana, jinsi gani ya kuweza kubuild business, kwa maana ya what are the core katika biashara yetu, yaani business core ni zipi hasa, vitu gani hasa ambavyo vitakusaidia wewe kuweza kupiga hatua, vitakusaidia kuweza kufanikiwa, kwa sababu biashara yetu ina wigo mpana wa uelewa, ufahamu na jinsi ambavyo biashara yetu inakuwa, lakini most importantly ni wewe kuweza kujua kwamba hivi hii biashara nayoifanya mimi, vitu gani vya muhimu ambavyo nikivizingatia tu hivi vitu, maanake biashara yangu itakuwa katika whole new level. Na mimi nitabase hasa kwenye ufahamu na uelewa kwa wewe ambaye ni student au learner, kwamba kuna vitu vya muhimu ambavyo uvielewe. Cha kwanza kabisa, kitu gani kina build biashara? What really build the business? Kitu gani kina build business? Lakini the most important, nitataka pia uweze kufahamu what activities, kuna activity gani ambazo ni za muhimu katika kuzifanya ambazo zitatuletea matokeo yale ambayo tunayataka. But most important pia kwenye part kubwa tutafanya activities, pengine tutaanza biashara tukiwa wenyewe, mtu mmoja kwenye timu, utagrow, but most important is not wewe huwa una uwezo wa kufanya vitu vizuri kiasi gani, it's the matter of duplication, jinsi gani unaweza ukatransfer knowledge, uwezo wako kwa watu wengine pia ambao pia wanaweza wakafanya vizuri kama wewe ambavyo unaweza ukagrow biashara, na hapo sasa ndio tunaanza kupata yale matunda ya hii biashara. Kwa hiyo kiukweli kabisa ukiweza kuelewa hivi vitu muhimu kabisa vinaweza kukusaidia wewe kuweza kujenga biashara vizuri sana. Lakini before getting into the main thing, cha kwanza kabisa haitakuwa na maana ya kwenda kwenye core activities kama jambo la muhimu kabisa tunashindwa kuanza kulielewa au kulifahamu kwamba we all join the business kwa sababu ya malengo, na tusisahau tuko kwenye network marketing. Sasa network marketing kama industry tu yenyewe, industry ya network marketing for most people ni kitu kipya. For most people si mifumo ya biashara ambayo mara nyingi tumeizoea kwamba ni mifumo ambayo inaweza kumsaidia mtu kufanikiwa, kupiga hatua, na of course most people don't understand, na ndio maana pia saa ingine kunakuwa kuna sintofahamu nyingi kwenye kichwa cha mtu yoyote. Wengine unakuta hata wako kwenye biashara but still bado wana lack that belief. Kwa hiyo most people wanajoin hii biashara kwa reason mbalimbali. Most people wanajoin hii biashara kwa sababu nyingi mbalimbali tu mbalimbali ambazo zinaweza kuwafanya wakawa serious. Wengine wanaanza kwa sababu ya kupata extra income, pengine vipato havitoshi kwenye biashara zao, kwenye kazi zao. Kwa hiyo wanahitaji upgrade ya vipato kwenye maisha na kwenye vitu ambavyo wanavifanya. Na basically ukiangalia hao ni watu ambao pengine hawaridhiki pia na maisha ambayo wanaishi, na ndio maana wanatafuta extra income.
Pengine wanajitoa kufanya vitu vingine, wanaongeza masaa mengi zaidi kwenye ajira zao ili waweze kupata vipato extra. Kwa hiyo most of the people wakipata option ya network marketing ni mfumo wa biashara, na most people ukiangalia wanaanza biashara wakiwa hawana belief kubwa. Kama mimi sikuanza kwa sababu nilikuwa naona kuna millions of money that I can earn through the business. Nilianza kwa sababu nilikuwa nataka extra like 200K, maybe 300K, 500K extra apart from what I was getting kutoka kwenye mshahara wangu. Kwa hiyo wengine wanaanza kwa sababu ya kupata uhuru wa muda, na most people pia wana join business kwa sababu ya kupata uhuru wa muda. Ukiangalia uhuru wa muda at some point, watu wengi sana wanatamani kuwa na uhuru wa muda, lakini kuna vitu vingi ambavyo haviruhusu watu kuweza kupata uhuru wa muda, na viko vitu vingi ambavyo vina limit uhuru wa muda. Ukiangalia structure za mazingira ambayo tunaishi, ajira na vitu ambavyo tunavifanya, biashara nyingi, mifumo yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wanashindwa, wana lack that time, important time kwa watu wanaowapenda, lakini wana lack the important time na wale watu ambao pengine wana mean so much to them. Inawezekana watoto, inawezekana familia, inawezekana watu wanaowapenda, labda spouses and vitu kama hivyo. Na kuna fixed schedules ukiangalia, watu wanachoka ile ku ask for permission. Mtu yuko kazini, mtu mzima kabisa, lakini anaomba ruhusa, zinachosha at some point. Inafika point mtu saa ingine ana miss ile family time, lakini pia ku live only on weekends. Yani maana yake, hebu imagine all the week mtu una siku mbili tu za kuishi, yani Jumamosi na Jumapili, sababu muda mwingine wote inabidi uwe kwenye shughuli. Kwa hiyo watu wengine wanaanza kwa sababu ya hiyo, lakini wengine wanaanza kwa sababu ya personal growth, kupata growth wao kama wao, kwa maana ya kwamba personal development. Hii ni biashara personal growth, kwa sababu unakuwa kutoka kuwa mtu wa kawaida mtu mwingine. Watu they want to grow as person, ku grow confidence, communication skills, leadership, public speaking, lakini pia discipline. Na hii ni biashara ambayo inatukuza kwenye mazingira hayo. Most of us hatukuanza biashara tukiwa na growth ya personal as individual kama ambayo tunayo sasa hivi, na tumeona watu wengi sana wamekuwa even better to their businesses kwa sababu ya hii biashara, na wengine wanaanza hii biashara kwa sababu ya kupata better lifestyle. Na nikizungumzia better lifestyle, maanake ni mtu tu kuweza ku raise ile living standard ya maisha, pengine ni makazi, mtu apendi anapoishi, anataka kuishi sehemu nzuri zaidi, pengine usafiri, amechoka na public transport, anataka kuwa na usafiri wake mzuri au kubadilisha usafiri anaotumia. Wengine tu kuondokana na yale ma stress na maisha ambayo pengine ni ya madeni, mtu anataka kuwa na peace of mind, aweze kuishi vizuri kabisa. Wengine kusafiri dunia, wengine kuwa na ile education nzuri kwa ajili ya watoto wao, labda kumsomesha mtoto wake katika best schools, lakini wengine vile vile kuexperience maisha mazuri ambayo hawakuwahi kuya imagine possible. Na yote hiyo inawezekana kwa sababu most of the families katika African continents na nchi nyingi, watu maisha yao mengi yanafanana fanana, maisha yao sio kwamba wanatoka kwenye mazingira mazuri sana. Kwa hiyo network marketing inakuwa ina offer that better a solution kwenye upande huo, lakini pia community environment, wengine wanataka kuwa na community nzuri, network nzuri, kugrow environment ya watu ambao positive, ambao wana influence mafanikio, lakini wengine ku desire to help other people. Most of the things mara nyingi vinatunufaisha sisi, lakini havinufaishi watu wengine. Kwa hiyo kwa reasons kama hizi, watu unakuta wana opt kufanya biashara kwa sababu ya kutaka kusaidia watu wengine, but most important hope, pia matumaini. Matumaini tu, mtu anaanza kwa sababu alikuwa ame lose hope kabisa ya mafanikio, kashafanya vitu vingi havijafanya kazi vizuri. Anapokuja kubump on network marketing, anapata ile belief ya kuona kwamba hizi kuna there is a deepest reason ya kwamba kuna reason ya mimi kufanya hichi ambacho nakifanya. Kwa hiyo most of the time watu wanakuwa wana feel stuck, wanataka another chance ku believe kwamba vitu vinawezekana, but they want to do things differently in the future. Hawataki kuwepo pale walipo, na saa ingine hayo matumaini yanaisha. Sijui wewe uko kwenye position gani right now, but mimi hii position ilinikuta at some point. Nilikuwa niko kazini na dream kubwa, nimeajiriwa kwenye ajira yangu ya kwanza, but na dream kubwa. And guess what? Nimeenda kwenye ajira ambayo nalipwa mishahara chini ya 500,000. Hope ile iliondoka kabisa. And guess what? When nilipokutana na network marketing ilinipa fursa ya kuamini kwamba kumbe kuna matumaini ya kuishi maisha ya ndoto ambazo ninazo. But most important pia kufikia kabisa uhuru wa kipato. Wengine wanaanza kwa sababu ya kupata recognition na vitu mbalimbali, wengine kufikia uhuru wa kipato kabisa na kubuild legacy. Kwa hiyo hizi zikiwa core point, na wewe katika hizi kuna reason why na wewe umeanza biashara yako. Most important, angalia hizi reasons, kwa sababu hizi ndo zitakupelekea wewe katika kulearn the important skills, kulearn vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya ili uweze kupiga hatua, kuhakikisha kwamba unapata zile important knowledge ambazo zitakusaidia kujenga biashara kubwa.
Most of the time we forget why we join the business, especially tukiwa tumeshakaa muda kwenye biashara. Pengine tunazoea vipato vidogo ambavyo tulikuwa tuna struggle navyo pengine tumekaa muda mrefu hatujatiki malengo yetu, pengine labda whatever reason that is, saa ingine we tend to forget, but we are blessed to have the business ambayo tunayo, na every time it's okay kuweza kureview kwenye malengo yetu ili kuhakikisha kwamba tunapo review malengo yetu inatupa nafasi ya kuona sio tu uwezo wa kutengeneza active income, kwa sababu we all start the business mwanzoni lazima tuwe tunatengeneza active income kwanza, lakini in the future tunaenda even further, tutaanza kutengeneza tunaita passive income, na hili ndio lengo kubwa zaidi. Na active income inatufanya tu tutengeneze vipato pale ambapo tunapata vipato, na most of the things ambayo tunavifanya, biashara nyingi, vitu tunavyovifanya, tusisahau kwamba network marketing inatupa huu uwezo wa kuweza kucreate uwezo wa kuresidual income au kipato ambacho hakina kikomo. Kwa hiyo ukiwa unaelewa hivi vitu, then when come to skills, the basics na application ya important skills, you know wapi umeanzia, kwamba hichi ninachoanza kukijenga, mimi nimeanza kujenga biashara katika small scale, kwa maana nimeanza from scratch. Kwa hiyo now anything ambacho nakifanya kinachangia kwenye active income, kwa maana ya kwamba bila mimi kuweka kufanya kazi income haitakuja. We all started there, but then eventually baadaye unajua kabisa nikijenga hichi nachokijenga saizi nitaweka effort kubwa, vipato pengine havitalingana na time ambayo na invest kwenye biashara, but in the future kutokana na jinsi biashara inavyojenga, vipato ambavyo nitakuwa navitengeneza wala vitakuwa vinitegemei. Pengine investment ya time kwenye biashara pia itakuwa ni ndogo kulingana kabisa na uwezo ambao mimi labda nauweka kwenye biashara, kwa sababu tayari we forget kwamba kwenye hii biashara tunajenga system. Kwa hiyo wewe leo ukipitia ugumu, leo ukipitia changamoto yoyote, ukipitia vitu ambavyo pengine sio vya kawaida, elewa kabisa haujengi kitu cha kawaida. Leo umeanza kama kujenga biashara, kama unatengeneza active income ambayo inakutegemea literally everything. Ukiuza unatengeneza profit, usipouza utengeneze vipato. Leo ukirecruit unatengeneza vipato, sababu hauna team kabisa, hauna leaders ambao umewajenga. But believe me, there is a day ambao that time you are going to build a business ambayo itakuwa inakupatia passive income, kipato ambacho sasa hichi kinaweza kikakua hata bila uwepo wako. Na we all want to get there, lakini most of the time we forget. Tunahisi kwamba effort ambayo tunaiweka kwenye kubuild active income, maisha yetu yote yatakuwa the same, ugumu wote tunaopitia utakuwa the same, and then we forget kwamba tunachokijenga ni structure na system ambayo baadaye ianze kututengenezea passive income, na tukafanya investments, tukaweza kujenga biashara kubwa ambayo leo tunaona viongozi wetu na watu mbalimbali wameweza kutiki hayo malengo, na of course hawako kwenye level za kawaida. Kwa hiyo most importantly, kitakacho kujengea biashara kwenye whatever the thing that you are going to learn today ni consistency. Consistency ndio ambayo itaenda kukujengea biashara. Na of course unaweza kuona mfano, ukichukua maji kwenye ndoo and then ukamwaga yale maji yote kwenye rock, hata pipa zima ukamwaga kwenye rock mara moja likaisha, I'm telling you, inawezekana kabisa usione impact yoyote ile, lakini ukachukua maji yale yale yakaanza kudondoka sehemu moja pale pale kidogo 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 kidogo, unaweza ukashangaa pale kwenye ile rock pametengeneza kabisa nini? Pametengeneza shimo. Kwa hiyo tunaona kabisa it's not about the power ya kufanya kitu mara moja tuna happen, something that we forget. Most of the people wana join business wakiwa wanaamini kwamba watapata just one lucky jackpot, pap, tayari wamesponsor mtu mmoja makini and then wamekuwa millionaires. But no, this is the business of small small seemingly activities ambazo utazifanya every day kidogo kidogo, na hizo ndo zinaenda kukujengea kitu kikubwa. Kwa hiyo this is what happened. Consistency is a bridge to your dreams. Kwa hiyo kidogo kidogo, it's just one call a day, it's just one meeting a day, it's just growing a day, it's just one season a day, na baada ya hapo utaanza kujenga biashara kubwa. Na cha muhimu zaidi, why do we have to tap all these things? Kwa sababu tunachotaka ni kucreate, kujenga belief. Belief is the most important. Leo ukiwa kwenye scratch level ya chini kabisa umeanza biashara, ukiwa bado pengine ni mgeni haujaanza kutengeneza vipato kupitia biashara, but do you understand the business enough ya network marketing kubelieve kwamba kuna siku utakuwa unatengeneza kipato ambacho pengine hakina kikomo, utakuwa unatengeneza vipato ambavyo pengine hujawahi kufikiria hata kama ni possible kuweza kuvitengeneza. Kwa hiyo belief is very important, na in order to understand kuwa na belief ni lazima tuweze kuunderstand the system ambayo tunaifanyia kazi, ni vipi ina operate na jinsi gani inaweza kutupatia mafanikio. When understanding inapokuwa iko vizuri, itapokuwa iko intact, kiukweli kabisa belief inakuwa unshaken, Inakuwa uwezi kuwa una hofu na wasiwasi, kwa sababu unajua unachokijenga no matter leo uko kwenye position ya namna gani. Kwa hiyo kwenye belief hapa very important. Cha kwanza kabisa, belief in the products, wewe mwenyewe unazitumia bidhaa vizuri sana, na hizi ndio vitu tunaita core. Lazima uweze kutumia products ili uweze kuzifanyia kazi. We all know kwamba sisi hatutoi service, sisi tunafanya biashara ambayo inahusika na products, na which the products ni products ambazo zina quality kubwa, ni products ambazo ni premium, sio just products, ni products ambazo hazidanganyi na zina matokeo. Kwa hiyo hata hatu struggle kuziongelea sana, kwa sababu bidhaa zinaongelea zenyewe. Kwa hiyo products ni key kuanza kuzitumia ili kuanza kujenga hiyo belief, ili hata ambapo tunashare na watu wengine inakuwa ni rahisi kwa wao kuweza kuzielewa zaidi. Lakini sisi tutashare hizi bidhaa pia kwa conviction, tutapata ile imani, hata ile push ya kuongea na namba kubwa ya watu. Lakini pia belief in the company, understanding the company ambayo tunaifanyia kazi. We all know kwamba we are in the best company in the world, guys. We know kwamba tuko kwenye the best company ya network marketing in the world. Sasa huwezi ukapush hizi activities, huwezi ukaenda extra mile kama you don't believe in the company, bado hauamini kampuni, haiwezekani ukaenda extra mile, that extra mile hautaweza. Lakini pia kama utaiamini kampuni, inamaanisha kwamba utakuwa unaamini kwenye matokeo ambayo unaweza ukayapata, utakuwa unaamini kwenye rewards ambazo unaweza ukazipata. Na mimi sijawahi kuona the generous company kama hii ambayo tunayo hapa. Mimi nakumbuka most of the time there are things that tunaona kama ni extra kabisa. Nakumbuka wakati wa COVID, si tuliqualify Eagle Manager na kulikuwa kuna COVID, tulitakiwa twende Phoenix, Arizona, Marekani, but we did not go. Na kampuni ilikuwa ina kila sababu ya kusema kwamba unajua sisi corona hatujaileta, kwa hiyo tayari mlisha end vipato, basi ishie hapo. Lakini no, bado walitulipa stahiki zetu and hawakuishia hapo, bado walituma zawadi kutoka all the way kutoka HQ office ya Marekani wakatuletea, wakiwa wana feel so sad why the trip haikutokea, haija happen. Lakini not most of the companies ambazo pengine watu wanaanza au wanafanya biashara ambayo mtu anatamani ulose ili yeye asiweze kuinvest chochote pale. Mimi sijawahi kuona hicho kitu kwenye hii kampuni, na most of the time even those people ambao wamequalify CBQ that time bado pia waliweza kulipwa stahiki zao zote, ingawa hatukwenda kwenye rally kwa sababu ya usalama na kila kitu, but still bado. Kwa hiyo imagine that company. Hivi tunatoa mfano mzuri tu, juzi tumetoka Cape Town, South Africa kwenye world tour, lakini event ya rally haikutakiwa kufanyika Cape Town, ilitakiwa kufanyika Dubai, and tunaona what happens in Middle East kutokana na whatever that is happening, vita na vitu kama hivyo, na Forever ina care about the people. Cha kwanza ni people before profit, before anything. And guess what, within just muda mfupi tu tayari wameshaweza kubuni what to do kuhakikisha we bring that community together. And what happens, we had a whole world tour ambayo ilikuwa nchi nne tofauti ndani ya wiki moja. Can you imagine that? Hiyo yote ni kuona kabisa kwamba we are in the company that cares. We are in the company ambayo tuna hakika kabisa kwamba yenyewe imebase kuhakikisha maisha yetu yanakuwa better. The thing is, kampuni kama kampuni imeweka kila kitu vizuri, infrastructure, everything is okay, but we have to do the work. Sisi ndio ambao tunatakiwa kufanya kazi. Haiwezi kuja kutoa, inahakikisha products zinapatikana tena kwa ubora mkubwa, inahakikisha kila kitu kiko sawa sawa, then sisi we have to do the work ili kuhakikisha tunapata matokeo. Sad news ni kwamba sisi ndio inabidi tu apply kazi. That's it. Lakini kama kampuni haina deni na sisi, sisi ndio ambao tuna deni na kampuni, na pengine tunafanya even less more than required kutokana na malengo yetu yanavyotuhitaji. But then belief in the system kwamba hivi network marketing ni system ambayo inaweza kukufanikisha kweli kwenye mafanikio makubwa. This is a business like any other business, but it's better kuliko many of the things ambazo ziko outside there. Sisi watu we guarantee you when you start the business kupitia hii system tunakuguarantee kwamba mafanikio ni lazima, kwa sababu it has worked for so many people globally, zaidi ya nchi 160 duniani. Watu wameweza kuanza katika, watu wana different success stories ambazo zimeweza kuwafanya kuweza kukua, lakini most importantly believing in yourself, believing in yourself. Hamna kitu muhimu kama kubelieve in yourself, because even people ambao unataka wanunue products, watu wanataka kuweza kujoin in your team, they look at your belief system. Wewe ni nani, unafanyaje vitu, how do you carry yourself? Vyote hivyo vina add up kwenye matokeo ambayo unayataka. Hamna mtu ambaye anapenda kufanya kazi na mtu ambaye hajiamini. Hamna mtu ambaye anapenda kufanya kazi na mtu ambaye mwenyewe hajui anapokwenda. Hana belief ya mafanikio kama anaweza akafanikiwa. Kwa hiyo all of these things vina add up kwenye how effectively tunaenda kuapply hizi skills kuhakikisha mafanikio yanafanyaje, yanatokea. Lakini the most important, your business ita grow when your belief grows. Kwa hiyo the most important part ambayo inabidi uifanye sasa hivi ni kuhakikisha unafanya the effort ya ku up your game in your belief system kwa kuunderstand vitu. Sio kwamba unakaa asubuhi unasema sasa leo nimeamini kwa asilimia 20, kesho nitaamini kwa asilimia 30. No. As you are doing the business and learning the business, una expand your understanding, your belief system ita kick in, ita kick in vizuri kabisa. Na as much as unafanya action na unapata matokeo, unapata vipato, utaanza kuona hii application ya kile unachokifanya, belief itazidi. Tunavyoendelea kukua na belief zetu zinazidi kukua zaidi, lakini your business haitaanza kugrow mpaka your belief grow. Kwa hiyo we must up, I mean upgrade our belief system to make sure our business inafanyaje, ina grow. Kwa hiyo what is the most important here? What are the core activities ambazo tunazihitaji kuzifanya ili kuhakikisha biashara yetu inakuwa vizuri kabisa? Kama hivi vitu havipo, then no wonder the company imeweka kila kitu, no matter kampuni imeweka kila kitu vizuri, the products available, the system is okay, everything. But if we don't apply this, and this is the key part ambayo sisi sasa inabidi to apply as FBOs, because kampuni imeshafanya kila kitu. Then most important ni lazima tuweze kujua jinsi ya kufanya prospecting, ni lazima tuweze kujua jinsi ya kufanya inviting, lazima tuweze kupresent the business to many people as possible, ni lazima tuweze kujua jinsi ya kufanya follow up, lazima tujue jinsi ya kufanya closing, lakini pia very important, duplication. These are the core activities ambazo zita bring success to your business. Kwa hiyo cha msingi zaidi, understand how to talk to people, understand how to talk to people, show the opportunity, follow up, lakini help them start the business and teach them to do the same kwenye haya mazingira ya hizi skills za muhimu ambazo nimeziorodhesha hapo. I believe everyone ana notebook, ana peni na anachukua notes, pengine labda una screenshot hivi ambavyo unaviongea hapa, kuhakikisha kwamba hivi ni vitu ambavyo utakaa na sponsor wako, upliner wako, kuhakikisha anakupitisha hatua kwa hatua, na hivi vitu uta get better unapovi apply, sio kuvisoma, kujifunza, kutake notes. No, unavyovi apply you get better every day, utakuwa una get better na kujua na find out so many things au so many ways ya kuweza kuziapply hivi vitu ukiwa una apply your business. Kwa hiyo most importantly, cha kwanza kabisa tutaanza kunyambua nyambua kidogo kwenye prospecting. Prospecting au expanding network. Hii ina refer na nini? Ina refer to connections ambazo tunazibuild every day. Our business is not one jackpot, yeah, unafanya tu papa papa inatokea. No, it's every day. How many connection do you build every day? Every day, how many people do you talk to kwenye kucreate now relationship au mahusiano every day? How many numbers are you picking every day? Kwa hiyo kwenye prospecting, cha kwanza kabisa you need to learn how to approach naturally. Naturally. Whatever the way ambayo unaitumia, ni lazima uweze kujua jinsi ya kuapproach watu naturally. Very important. Okay? Right? Okay. Kwa hiyo how to approach people naturally, very important. And most important pia, use social media correctly. These are the things ambazo inabidi kuweza kukubali kuzifanya, kwa sababu imagine over 5 billion people sasa hivi they are using social media across the world. Kwa hiyo hatuna limitation ya jinsi gani tunaweza tukabuild biashara maeneo mbalimbali sana. Kwa hiyo usipojifunza social media pia kuna soko kubwa ambalo unashindwa kuweza kulifikia, au watu wengi ambao unashindwa kuexpand your business, either ni kwenye mauzo au either kwenye kubuild your business. Lakini pia building relationship first. Mara nyingi sana hivi ni vitu ambavyo tunaweza kusema this is the long way, this is the long way, but I'm telling you this works. Kuna watu tutaenda direct, but kuna watu lazima tuweze kubuild nao relationship, especially watu wengi wa maana, we need to build the relationship now kabla hawajatutrust sisi kuweza kufanya nao biashara. Kwa hiyo this is the most important. Now creating curiosity instead of forcing. Very important tunapofanya prospecting katika njia zozote zile, iwe ni face to face, iwe ni tunatumia pengine social media, iwe ni kutumia who do you know list ambayo unayo. Njia zote hizi ambazo tunazitumia lazima tuweze ku create curiosity instead of forcing people to come see the opportunity. Na nia ya kuprospect ni kuweza kupata as many number as possible ili tuweze kuwashirikisha watu products na pia tuweze kuwashirikisha watu kuhusiana na nini? Kuhusiana na biashara. Kama hatuna namba nyingi za kuweza kuwashirikisha watu, inamaanisha Hizi njia nyingine zote zinazokuja hazina maana. Kwa hiyo number one key area ya kuweza kuhakikisha una learn, unajifunza na kuweza kuiapply ni kwenye part ya kuhakikisha tunapata as many numbers as possible. But don't forget to do hivi vitu vinne wakati unafanya chochote ambacho unakifanya. Then baada ya hapo tunaenda kwenye part ya muhimu kabisa. The biggest skills katika biashara yetu ni kufanya invitation. Kufanya invitation. Na invitation maana yake keep it ya short unapofanya invitation, iwe ni simu, iwe ni text message, iwe ni chochote, lakini most of the time simu zinafanya kazi vizuri sana. As you work your business, unapopiga simu you will attract so many people kwa sababu una attract na ile emotion ambayo unaongea nayo. Una attract, utakuwa na more convincing power unapokuwa mtu anakusikia the way you sound kuliko unavyo text tu peke yake. Kwa hiyo keep invitation short whatever the way that you are using, lakini important kabisa, don't explain too much. Don't explain too much. Unaona nimekosea kutype up, but don't explain too much. Most of the people tunaenda kwenye kuelezea biashara wakati tuna invite, wakati role ya invitation ni kualika, sio kumwelezea mtu biashara. Kama mtu unamalizana naye kwenye simu unamuelezea kila kitu, then ana haja gani ya kuja hapo ambapo unakuja kumsikiliza? Kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho sio sawa sawa. Kwa cha kwanza, jua jinsi ya kualika na sio kuexplain. Na hii itakuwa vipi, uta differentiate vipi kati ya explaining pamoja na kuinvite? Cha kwanza kabisa, information inabidi ziwe ndogo sana. Wanasema 15% ya maongezi yako yawe mafupi kupita kiasi. 85% iwe ni the emotions, the mood unaongea nayo and everything. That's the way. Kwa hiyo information ni very short, lakini how you explain huyu mtu anabidi aje kwenye invite kwa ajili gani, inabidi uelezee kwa hamasa, enthusiasm ambayo itamfanya huyu mtu awe attracted kuja kusikiliza. But pia tumia edification. Tumia edification. Ikiwa ni event, for instance, tuchukulie event labda ya business presentation, hakikisha kwamba unawa edify watu ambao watakwenda kuwa part ya that event, ili huyu mtu ajue kabisa akienda kusikiliza event atakutana na watu wa namna gani. Tumia edification, very important. Tumia edification, hii itakusaidia. Kama ni viongozi wako, kama ni cross line, kama ni yoyote yuko pale, tap in their story ambayo ina relate na yule mtu ambaye unamwalika, ili iwe rahisi huyu mtu kuja kufanyaje, kusikiliza. Lakini most important, very important pia, create urgency. Yaani maana yake una create urgency ya huyu mtu kuona umuhimu wa kuja hapo, na hii itatokana na wewe unavyoongea. Ukiongea in a way ambayo uko too slow, ukiongea in a way ambayo unaonyesha kwamba it's okay if you miss this time, you know, you can come another time, hiyo itakusaidia, itakufanya mtu aone kama kwanza hichi kitu sio muhimu, sio important, lakini itamfanya yule mtu kuona kabisa kwamba hakiko serious, kwa sababu most of the serious things mtu atakuwa na ile urgency ya haraka ya kufanya kitu, na wewe the way ambavyo uta explain ndio itaonekana kwamba mimi hichi kitu huyu mtu ni muhimu sasa hivi au ni muhimu baadaye. Unakuta mtu anampigia mtu simu, labda anamwambia hello, yeah, hivi una muda siku fulani, eh? Yani kwamba the way anavyouliza not hata hivyo, lakini anauliza in a way kwamba ukipata muda, like, ukipata muda labda Jumamosi au Jumamosi unaweza ukapata muda, eh? Unaweza ukapata muda au kama ukipata muda unicheki, alafu no, we cannot invite that way kwa sababu tuna create a atmosphere ya kwamba this thing is not serious, not important, not urgent, not needed now, it's any time, eh? Kwa hiyo inabidi tu katika kuinvite tuhakikishe kwamba kabisa tunakuwa in a way ambayo sisi tunakuwa tuko kwenye control na kwamba tunamuonyesha huyu mtu is important to come, na hiyo sio tu kumwambia is important, your voice na the way utakavyokuwa mood yako and hamasa yako ndio vyote vita explain hiyo kwamba it's important to tuonane. Kwa hiyo kwa mfano unaweza ukasema I've found something exciting I'd love to show you. When are you free? Okay. Kwa hiyo unaweza ukatumia mfano kama huo. Eh? Au unaweza ukampigia mtu ukamwambia I say hello, sometimes atuelezee hata biashara. I say kuna njia mpya nimepata ya kuweza kutengeneza hela. Kwa watu kama marafiki zako ni watu ambao unaweza ukawamudu, labda usielezee sasa biashara sio hizi tu kwamba I say kuna changamoto ambazo tulikuwa tumepitia na hizi sasa hivi sasa hivi tunapoenda zinaisha, kwa sababu nimefind a way jinsi gani tunaweza tukatengeneza vipato vizuri sana. Mimi naomba tuonane kati ya kesho na kesho kutwa, muda upi utakuwa uko free tuweze kuonana. Kwa hiyo kuna the way ambavyo unaweza ukainvite na kuweza kumfanya mtu awe curious kutaka kujua ye, wow. Na hapa ziko njia mbalimbali kwenye kufanya invitation.
Ziko njia za kuinvite watu ambao wamekuzidi kabisa, eh? The people ambao wamekuzidi kwenye vipato, kwenye experience, kwenye kila kitu. Tumia hizo njia. Most of the time tunaogopa wale watu kuweza kuinvite, but inabidi tutumie njia ya kuweza kuinvite, kama kutaka advice kutoka kwao, kama vile unawaalika ili waje kuona, ili kuapprove kile unachokifanya ni sahihi au not, but una MA kumwelezea biashara. Kwa hiyo ziko nyingi, na hapa tukienda kwenye mwongozo wa kwenda manager, tuna njia pale za kualika. Kuna njia kama hot button ambayo tunaweza tukaitumia pia, kwamba unagusia kile kitu ambacho huyo mtu anakihitaji zaidi. For instance, baba rafiki yako unamjua na yeye anahangaika na ada za watoto, akamwambia, "Isee, najua kabisa kwamba mara nyingi unanielezeaga kwamba ada za watoto ni changamoto, lakini I'm so excited leo hii nimekutana na biashara au nimekutana na biashara ambayo kwa hakika kabisa kwa jinsi ya mfumo wake ulipo, hii changamoto inaenda kupotea katika kipindi kifupi sana. Hebu naomba tuonane huko nyumbani, nipite au naomba, au kesho saa 4 asubuhi naomba tuonane," kwa sababu ni mtu unamudu. Sometimes pia unahitaji ile nini, ile niseme sio push, unahitaji ile authority ya kumlead mtu kufanya kile ambacho unataka afanye. Kwa hiyo very important, hivi vyote vinaweza kukuletea matokeo. Kwa hiyo ziko njia mbalimbali, lakini most important, kama tumesema this is the main key activities, kinachofuata cha muhimu zaidi kingine ni kufanya business presentation. Kufanya business presentation, na business presentation ziko za aina mbalimbali. Kuna business presentation kama one on one, lazima tujifunze jinsi ya kufanya one to one. Hamna njia nzuri ya kufanya biashara. Biashara yako itakuwa bila kutegemea events, itakuwa bila kuwa na kikomo chochote kama tutajifunza kufanya the best one to ones. Lakini pia group meeting, kufanya group meeting ni njia nyingine ambayo itakusaidia biashara yako kuweza kuwa vizuri sana sana. Maanake hii inakurahisishia kuwafikishia information watu wengi kwa wakati mmoja. Mimi wakati nakuwa kwenye biashara mwanzoni kabisa nimejoin, kilichonifanya niweze kumaliza supervisor within one month ilikuwa ni group meetings. Nakumbuka kabisa viongozi wangu walikuwa nawaalikia watu, especially muda wa jioni, lunch most of the time mara chache chache, but jioni mara nyingi nikishatoka kazini pale Posta nahakikisha na kuwa nimesha invite watu wangu na viongozi wangu wanakuja pale Haidari Plaza Holiday Inn na wanakaa na watu wangu kuwaelezea biashara. Mara nyingi sana hizi mimi nilikuwa nafanya kuhakikisha kila siku na watu watano na watu saba, saa ingine wanazidi zaidi, walikuwa wanafika mpaka 10 na inabidi tuwagawanye kwenye makundi, and then viongozi wangu Enos, Dr. Elizabeth wanakaa wanawaelezea biashara, na mimi wakati huo niko pale kujifunza. Hapa kuna kitu cha muhimu nataka nielezee kwenye one to one group meeting. Wewe mtu mpya ambaye utaleta watu wako katika one to one, either sponsor wako au uplines wako kukufanyia, hakikisha una notebook pembeni, una peni, hakikisha unakaa una take notes chini, very important. Hakikisha una learn every detail. Most of the time naona saa ingine hata even in our own downlines sisi tunafanya one to one, wao wako kwenye simu. Most of the time unamkuta mtu yuko kwenye simu, haimaanishi kwamba yuko so better in that area, but unagundua kabisa kwamba kuna mapungufu mengi baadaye utakapomwacha aweze kuongea yeye mwenyewe. I'm telling you, ni muda mfupi sana. If you do that, utaanza kumaster vizuri. Kwa hiyo take this time, sio tu unafanyiwa one to one, take this time kama vile ni kitu ambacho na wewe unajifunza ili baadaye uwe competent, kwa sababu baada ya muda as viongozi wako wanafanya hizi one to one, baada ya muda utapata watu wanaanza kujoin your team. And guess what? Team inapoanza kuexpand, wale watu wanakuangalia wewe zaidi, sio viongozi wako. Sio viongozi wako peke yake. Viongozi wako watakusupport, watakusaidia, but your business itaenda according to wewe unavyoipeleka kwa spidi kiasi gani. Kuna meeting viongozi wako hawatakuwepo, itabidi wewe uweze kuwepo ili kuweza kuzifanya ziweze kutokea vizuri zaidi. Unakuwa una flexibility nzuri sana kwa sababu unajua uko competent kwenye kufanya kile ambacho unatakiwa kukifanya, which unaweza ukafanya one to one kokote, unaweza ukampitia rafiki yako nyumbani, unaweza ukaenda ofisini kwa mtu, unaweza ukafanya kokote kule, kwa sababu tayari umeshapata basics on how to do this na kuapply. Na hivi vitu vyote vina principles. Hatufati tu mwongozo wa kwenda kwa one to one mwanzo mpaka mwisho ili tujue tumemaliza kufanya one to one. Kwani how many people unafanya one to one hawa join? How many people unawafanyia one to one hawa join? Why hawa join? Ni kwa sababu sio tu umewaelezea biashara, hujawaelezea inavyotakiwa. Na why? Because you don't listen. Hausikilizi viongozi wako jinsi ambavyo wanafanya. Kwa hiyo katika hii area very important. But most important, the other activity kama product launches, lazima tuweze kufanya product launches. Hamna vitu vinafanya kazi kama product launches. Mimi moja ya kitu ambacho waga nafanya ni product launches.
Na most of the time nikiwa naalikwa kwenye mahospitali, naalikwa kwenye mikutano ya professionals, ya watu wa maana, naalikwa kwenye sehemu mbalimbali, saa ingine kwenye shule, saa ingine sehemu mbalimbali unaenda kufanya hizi launches, na lazima ujue jinsi ya kufanya launches. Sio pale unaenda tu unaanza kuchukua product, unaanza kuzielezea products. No, products ni kitu cha mwisho, end results kabisa ya kitu ambacho unakifanya ndio products, but lazima uweze kutap kwenye changamoto ambazo tunazipitia ili mtu aje kuona umuhimu wa hizo nini, wa hizo products. Lakini pia mini launches very important, kufuata mini launches, lakini vile vile kwenda kwenye mini launches jamani, badala ya kuwa na watu wengi zaidi, labda watu 7, 10 kwenye launch au zaidi. Hii ni vitu ambavyo unaweza ukafanya na watu wawili watatu tu, kama ni office meeting, kama ni sehemu mbalimbali, unaweza ukafanya na watu wachache tu, ukiwa na product chache ambazo zinakuwa ziko displayed pale. Uzuri wa product launch pia lazima uwe na stock ya products, guys. Usiwafanye product launch huna stock ya products. Some people are buying right away hapo hapo na wewe huna products. Tumeenda South Africa, wanasema wao hawafanyii mtu product launch bila kuwa na CC 4 pale. Lazima uwe na CC 4 za products ili waje kufanya launch kwako, ili waanze kupush zile products kwa watu wako, wafanye launches na launches, lazima uwe na CC 4. Sasa how many CCs do you have wewe, au ngapi ambazo unazo ili kuweza kuhakikisha kwamba hizi product launches zinafanyika na zinakuwa effective? Imagine una bidhaa mbili tatu, nyingine unaonyesha kwenye karatasi pale, sijui kwenye kitabu. Doesn't make sense. Unafanya biashara, lazima tujue tuko kwenye biashara. Tuache kuoperate kama network marketers, watu wa network marketing. Tuoperate, this is the business. This is business. Lazima tuwe na stock. Hamna ukweli zaidi ya ukweli huo, lazima kuwe na stock. Hamna urahisi wa kuongea zaidi ya urahisi huo, ni lazima kuwe na stock. People want to buy, they can't buy something in the book. They want to buy something tangible wanachokiona pale. Sasa hauna products za kujaribu, hauna products za kufanya. This is business, guys. Tusisahau hiyo, na pengine ndio inayochelewesha matokeo na mafanikio ya watu wengi sana kwenye biashara. Why? They don't have stock. Na kama una stock tu ni sign kwamba you don't expect to sell, hau expect kuuza bidhaa, na ndio maana hauna nini? Hauna products. Kama una products inamaanisha una expect kuuza na utafanya mikakati ya kuuza kwa sababu unaona stock ziko pale, utabuni njia za kuweza kufanya better way. Baada ya one to one, then kinachofuata baada ya presentation, business presentation. Lakini hapa pia kuna BOM, nimesahau kuweka B, ndio hiyo hiyo hapo business presentation. Baada ya hizi small scale, baada ya kuwaonyesha watu katika small scale, kwa sababu one to one, group meeting, product launches, mini launches, all these ni zile local scale, unamuonyesha biashara katika small scale. Then people need to get the belief of the business. Social proof, wapi wanaipata? Kwenye business presentations, kwenye mikutano mikubwa. Hapa ndio watu wanakuja kupata ile belief. Lakini most important, kwenda kwenye follow up. Lazima watu ambao tunawaelezea biashara ni kuwafanyia follow up. Follow up ndio kila kitu, na wanasema kwenye network marketing fortune ina lie kwenye follow up. Most people tunawa lose kwa sababu we don't go back to them, na tunasahau kwamba people don't join or buy katika first exposure. People join katika exposure tatu mpaka nne mpaka sita, yani tano mpaka sita. Wewe jua kama umemfanyia mtu exposure moja mbili, yule mtu akasema nini whatever, find a way ya kumexpose tena. Na ndio maana inabidi tusimalize kila kitu unapoongea na mtu, na ndio maana unamfanyia mtu, utamtumia video, utaonana naye kwa ajili ya one to one, utamwalika kwenye business presentation. Baada ya hapo utaanza kumconnect na viongozi wako kwenye conference call. Baada ya hapo kuna event fulani utamwalika, all those things. Kuna information ya skills utamtumia, exposure after exposure after exposure. But most of us wanataka watu wa join right away baada ya kuwa umemtumia tu kitu kimoja. Doesn't work that way. Haiweki hivyo, haiweki hivyo. Na ndio maana unaweza kusema no, biashara haiendi vizuri, au mambo yangu hayaendi, au watu hawa join. Ni kwa sababu haufanyi hizi exposure, haurudi kwa watu. Lakini vile vile ufanye follow up with care, not pressure, not pressure. Lazima ufanye with care. Halo, ndo kwa hiyo una join lini? Umempigia mtu, kwa hiyo ndo una join leo au una join lini? No, doesn't work that way. Hamna mtu anataka kuwa pushed, hamna mtu anataka no, there is a way how unaweza ukafanya kuhakikisha kwamba huyu mtu wako anakuwa intact na wewe, anatamani zaidi, anapenda kujoin. Okay? Muonyeshe njia. Kwa mfano, unaweza ukamwambia bwana, kuna training za watu wapya ambazo sasa hivi zimeanza, na mimi ninavyoziona hizi training zimebase kwenye kuwafundisha watu jinsi gani ya kufanya mauzo kwenye social media. Kwa hiyo najua kabisa kama utajoin sasa hivi naweza nikakuenroll kwenye hizi training ukaweza kukua vizuri zaidi pamoja na watu ambao wameshaanza kufanya vizuri sana. Kwa hiyo hebu niambie, changamoto ni nini ambacho kitakuzuia kuweza kuanza leo? Kwa hiyo tayari umempa reason na vitu kama hivyo.
Kwamba sasa hivi ulipo, sasa hivi jinsi hapa tulipo tumefocus na watu katika kuwasaidia kwenda kwenye level labda inayofuata inaitwa supervisor. Lengo letu mwaka huu ni kuhakikisha watu wengi wanaenda kwenye level ya manager, where tunataka tusaidie watu kutengeneza milioni 3.5 mpaka milioni 5 kwa mwezi by December. Kwa hiyo the earlier unaanza the better, kwa sababu tuna miezi mingi ya kufocus. Ukichelewa kuendelea kujoin, inamaanisha ili lengo by December ku upgrade your income to 3.5 million to 5 million itakuwa changamoto. Kwa hiyo ukianza mapema sasa hivi, kwa sababu kuna watu ambao tumesha wa enroll tunafanya nao kazi, itakuwa ni vizuri, kwa sababu tuna time nzuri ya kuweza kupick the business na kuweza kukusaidia kuanza kutengeneza hicho kipato. Kwa hiyo what if tukaanza leo? What if tukafanya registration sasa hivi tukaanza leo? Kwa hiyo wewe unaongea as if you know for sure huyu mtu hela anayo. Okay? Na umemsikia sasa, nimekupigia hapa a quick call, lakini nimekupigia kwa sababu nimetoka kuongea na kiongozi wangu sasa hivi hapa. Na sasa hivi tumeenroll watu wa design hii. Kwa hiyo unakuwa tu creative, unakuwa tu creative. Utashare hizo event, utashare vitu mbalimbali, utashare, lakini kumlimit mtu pia, kuna vitu huwezi ukaja mpaka labda uwe umeregister. Kuna hii training inakuja ambayo najua utamtumia pale. Kwa hiyo vyote hivyo vitasia. Kwa hiyo ask questions, very important. Unapofanya follow up, hakikisha una ask question, what did you like most, those kind of things, lakini what makes sense to you, umependa nini zaidi kwa ulivyoiona biashara, you think malengo yako yanaweza yakatimia, all those things, what information do you still need more ili kuweza kuanza leo, all those stuffs. Kwa hiyo kazi sasa hivi knowledge iko everywhere. Tukienda huko kwenye ma YouTube, tukienda wapi, tuendelee ku expand knowledge, but mwongozo wa kwenda manager ni duplication nzuri sana ambayo ina almost everything pale ndani. Kwa hiyo duplication system ni muhimu sana. Mtu anapoanza biashara lazima tuweze kumfanyia orientation ndani ya masaa 48, 24 mpaka 48. Mimi leo nilikuwa nafanya meeting na one of my manager all the way from Arusha, and guess what, moja ya kitu nilichogundua, ana watu wengi wapya wamejoin this month tu, tayari ana CC sita za distributor CC mpaka sasa hivi. And guess what, huyu mtu amekuwa ndani ya miezi 4. Kwa hiyo mimi simchukulii kwamba tu amefika manager, no, bado namchukulia yuko kwenye learning curve, ana grow. Kwa hiyo nafanya naye kazi kama non manager. Kwa hiyo guess what, ana watu sita tayari. Last month alikuwa na CC 10, alikuwa among top sponsors kwenye sponsor watu katika wale top 3, top 4 ya top sponsors alikuwepo pia. Lakini imagine hawa watu wote, kuna wengine hawajafanyia orientation, kuna wengine. Kwa hiyo kuna vitu inabidi tuangalie how to do kuhakikisha duplication inatokea, otherwise hautakuwa tofauti na mtu ambaye unaingiza watu wengi na wanaondoka wengi vile vile. Okay, lazima tu create product culture kwenye team, kuanzia sisi wenyewe kutumia products. Share the videos, share the pictures every morning, share your routine, share your routine with the team in your groups everywhere. People should see you in your status everywhere. Lazima tu create product culture kuhakikisha vitu vinaenda vizuri zaidi, lakini events are very vital, events are very vital. Na sasa hivi tuna event zinakuja very powerful. Kuanzia Ijumaa kuna supervisor summit ambayo wewe kama ni supervisor, kama wewe ni manager, una timu ya supervisor, hakikisha hawa watu wako wamelipia by leo. Hakikisha watu wamelipia latest, wamechelewa sana sana sana, kesho Jumanne, yani hakikisha ndio iwe deadline, watu wameshalipia. Tusipowapush watu kwenda kwenye hivi vitu vya muhimu, timu haita grow. Kwa hiyo hakikisha events, biashara network marketing inajengwa na events guys. Events, mtu asikudanganye, tafuta maguru wote wa network marketing, ni events ndio zinazojenga hizi biashara za network marketing. Angalia watu wengi wanao attend events ndio wanaokuza biashara kubwa. Angalia wale wanao attend events, in the future events utawakuta wamegrow katika next level. Mimi nikiangalia biashara yangu watu wengi wamechange kwenye hizi events. Kwa hiyo hakikisha hizi events. Jumamosi tuna success day. How many people in your team tayari wameshanunua ticket za success day? How many prospects ambao umeshawaalika, ambao ulishawapa exposure, wale walioonyesha interest ya kujoin wanakuja kwenye success day? Jumapili tuna managers power day. Imagine tuna managers power day. Guess what? Hizi events zote ni muhimu kupita kiasi, but environment as well. Hapa nazungumzia association of people. Ukitaka kubuild biashara jamani, usibuild biashara na losers. Juzi nilikuwa naongea na one of my supervisor in the team, anasema mimi ninavyoona nijenge kwanza team ndio baadaye nitakuwa manager. Yaani ni kama vile hivi vitu ni two separate things, kwamba inabidi ujenge team kwanza, watu wajazane kwenye team, alafu ndo sisi zinaanza kuingia, alafu ndo growth inaanza kutokea pale. Kumbe hivi vitu vinafanyika both simultaneously, vinafanyika kwa pamoja vyote, wakati hichi kinaendelea na hichi kinaendelea. Sasa imagine hiyo, huyu mtu ana potential kubwa, can't name her, but ana potential kubwa, ana uwezo, ana kila kitu, but mindset yake imekuwa distorted.
Na people around, association ya watu wahovyo, naweza nikasema wahovyo, kwa sababu hakuwa hivi, huyu mtu yuko na watu wahovyo ambao pengine wana achieve vitu kawaida kawaida, au hawafanyi hata basics, au wamestaki kwa muda mrefu. Association yako ina matter. Na mimi nilivyoongea naye tu nikagundua kabisa hapa kuna changamoto, kuna tatizo. Yaani huyu tayari ameshakuwa tatizo, huyu tatizo. Saa nyingine unaweza ukajua kama mtu ameingiziwa vitu kichwani, amekuwa mtu wa namna gani huyu, eh? Hivyo vitu nani kakufundisha wewe kwamba inabidi ujenge timu kwanza ndio uwe manager? Nani alikwambia hivyo vitu? We are doing those things simultaneously wakati tuna grow business, na ndio hizo tunapo build team ndio team itasaidia kupata growth. Mimi sijawahi kufundishwa na viongozi wangu. Mimi Enos hajawahi kunifundisha hivyo vitu. Dr. Eliza hajawahi kunifundisha hivyo vitu. Kadala hajawahi kunikaa kunifundisha hivyo vitu. Hivyo vitu unavipata wapi? Tatizo, problem kubwa, tuna walimu wengi. Timu zetu hazikui kwa sababu sisi tuna walimu wengi. Kila mtu wewe unasikiliza garbage zote unasikiliza wewe. Sikiliza viongozi wako. Vingine sikiliza, chuja. Sio kila kitu unachukua. Sio kila kitu unachukua, sio kila kitu kinakufaa. Na sio kila mtu pia wa kwako kwenye biashara pia. Hicho cha muhimu pia nikwambie. Sio kila mtu pia kwenye unayetaka kumuelezea biashara anatakiwa kwenye, ni umjui tu, ungemjua vizuri yule mtu. Kuna tabia tu. Tukumbuke kabisa tunapofanya presentation, tunapofanya kila kitu, ni kama tunawaqualify hawa watu pia. Tunawaqualify. Ukiona kuna habits fulani, jua huyu mtu hawezi kufanya mimi na biashara in the long run, kwa sababu network marketing ni biashara ya long run, sio biashara ya leo na asubuhi na kesho. Huyu mtu anakuja kwenye biashara, maanake utakuwa naye for some time, for long time. Sasa kuna mtu tu ajoin biashara, wewe unakasirika, unachukia, kumbe huyo mtu ungemjua tabia zake, usingemtaka hata kwenye biashara yako. Kwa hiyo very important, environment ina matter, association ina matter, na kila kitu unachokifanya kina matter. To protect our minds, very important. Tunavyoambiwa, tunavyoviona, tunavyovisikia, kaa na performers, watu ambao wana perform business. Kaa na achievers, watu ambao wana achieve the business. Usikae na watu ambao ni losers, watu ambao hawaamini kwenye mafanikio. Kuna mtu anafanya biashara lakini haamini kwenye mafanikio. But leadership for strong and stable manager business, lazima tufanye tuwe na leadership. Hapa tunazungumzia mambo kibao kibao kwenye leadership jamani, tunazungumzia mambo kibao kibao. Kwa mfano, tunazungumzia masuala ya emotional intelligence. Tunazungumzia emotional intelligence is important kwa sababu tunadili na watu ambao kiukweli ni changamoto. Wewe hata kama ni supervisor, umeshakuwa na team, wewe ni leader, lazima ujue jinsi ya emotional intelligence inavyo operate. Lazima ujue jinsi ya kuongoza kwa mfano, lazima ujue recognitions katika timu yako. Hata mtu ameuza alo ulipo amefanya, lazima tufanye recognition. We are in the business ambayo tuna uplift watu wengine kwa kuwaonyesha kwamba wanaweza zaidi. Sasa ufanye recognition, your team doesn't grow and you're asking yourself, kwa nini biashara haigrow? Lakini accountability, accountability to your groups, accountability everywhere, accountability to your team, to the trainings and everywhere. Wewe kama uko kwenye team, kuna watu wana magroup, mimi even in the business supervisor ni wana magroup, lakini ukiangalia tu group la yule mtu, kwa nini hakui kwenye biashara? Hakui kwa sababu kuna vitu ana operate havina maana. Magrupu mengi yamebadilika kuwa magrupu ya matangazo, but rather sio magrupu ya activities. Haya magrupu madogo madogo, magrupu makubwa yako kwa ajili ya kutupa information. Sasa kuna haja gani ya wewe ilikuwa kufungua hilo grupu lingine kama kile kile kinachofanyika main group kinafanyika pia kwenye magrupu mengine? Kinachokufanya ufungue hilo group lingine la nini sasa? Lile group ni la activities, ni la activities. Kama event imepostiwa kule kwenye main group, huku ni activity kuhusiana na ile event, kwamba kama ni BOM then tunaalika vipi, tunachallengeana pale, tunaalika vipi. Kama ni group uliko pale kuhusiana labda na malipo labda ya event ya supervisor inayokuja, then ni super, pale ni malipo tu, sio kule kwenye main group tayari ile ni mbele, huku yanakuja kufanyiwa kazi, eh? Haya, one to one, hamna one to one inapostiwa kwenye group, hamna product training zinaendelea kwenye group, hamna responsibility anayeposti mtu mmoja tu, hamna mifano yoyote ambayo inafanyika pale. Sasa una expect vipi biashara itakuwa? Na most of the time nawafundisha watu ambao ni supervisor, ni watu ni assistant supervisor, but they don't apply. They go at the center leadership. Mtu apige hata picha, piga self, niko at the center processing my order, tuma kwenye group lako. Sometimes your group need that vibe, need hiyo, inahitaji hiyo warmth, inahitaji hilo joto kuhakikisha biashara inaenda vizuri. Kuna mtu yuko huko amejifikia mafichoni huko, anahisi biashara hamna kitu kinachoendelea, but for you doing that, utashangaa biashara inaanza kufanyaje, ku take off vizuri kabisa. Na lazima kuwe kuna team culture, kuna tabia ambazo kwenye team lazima tuzikataze, tuzikataze kabisa. If you want to become a good manager huko mbele, ni lazima kuna tabia tuzikataze. Ukiziona, ah, huyu atakasirika, simwambii kwa sababu atakasirika, hamna. Mimi nakupa za uso, yani mimi nilivyo Nakupa za uso ili ujue kabisa kwamba hichi kitu hakifai. Nitakwambia in a good way tu, lakini lazima nikwambie ukweli kwamba hichi hakifanyiki hivi, my leader, kwa sababu hichi ukikifanya hivi baadaye kita impact. Sitahofia utakasirika, as long as mimi intention yangu ni nzuri. Sikwambii kwa nia mbaya, nakwambia vizuri, kwa sababu ni kweli ukiapply hivyo utafeli baadaye in the future. Kwa hiyo mimi as a leader nitakuwa nimefeli kukwambia wewe kuna vitu, kuna watu wanachukua hela za product za watu hawarudishi. Those habits na tabia hizo zote ni core kuhakikisha mafanikio, integrity, vitu vingi sana. Kwa hiyo mafanikio yanakuja na a lot of other stuff, but supporting new people very fast to grow in the business. Hamna kitu kitakufanya ukue kwenye biashara kama wewe. Kuna watu mimi nimeshafanya na biashara. Jamani, sisi wenyewe tunakutana na watu, tunakutana na vimeo vingi sana. Eh? Imagine unakutana na mtu kwenye biashara, yeye anataka kukua kwenye biashara, lakini downline wake akifanya 4CC yeye hajafanya, au akimtangulia amesponsor, yeye anakasirika. Those kind of people we met in the business. Sijui hawaelewi kwamba hii biashara ni lazima watu wengine wakue ili wewe uweze kukua. But then tumekutana nao watu wanakasirika mafanikio ya watu wengine. Haiwezekani ukagrow biashara hivyo. We are in a different field ya biashara ambayo ni lazima utusapoti watu kuweza kukua. Kwa hiyo all those zinaenda kwenye leadership, leadership, leadership. Kwa hiyo mimi niweze tu kusema kwamba everything kitakuwa easy? No, it's not easy. It is never going to be easy. Haitakuwa easy na haitatokea ikawa easy hata mara moja, haitatokea. Kuna challenge definitely, a lot of challenges utakutana nazo, na mimi na share hii picture. Hii picture nilikuwa Dubai Disemba 2025. Tulikuwa Dubai, and why did we go to Dubai? Kwa sababu sio tu kwenda vacation. We went kwa sababu tunajua by that time kulikuwa kuna changamoto ya maandamano na nini, wakasema wataandamana tena tarehe 9. Sisi tulikuwa tuna lengo kubwa last year kuhakikisha kwamba malengo yetu yanakaa vizuri, kuhakikisha chairman's bonus inaisha, Kaplan ilikuwa haijaisha, and we decided to take our kids all the way to Dubai kwenda kufanya kazi. Tukajua hata wakizima mtandao tuna access ya watu, tuna access sehemu nyingine ambayo huko tunaweza tukapambana tunavyoweza kupambana, lakini hapa pakishafungiwa lockdown kila kitu, we won't be able to do anything. Kuwa na commitment na take responsibility enough to know kwamba you need to step out of your comfort zone kwenye maeneo ambayo unatakiwa ku step out of your comfort zone. And hiyo point ikifika, you don't need validation ya kiongozi wako kwamba sasa nenda. Sisi hatukuambiwa na viongozi wetu twende. We know our goal is important. Eh? We know. Ikifika that point, hautasubiri utasema manager itakuwaje, itaenda na kiongozi wako ataona pale kuna commitment, atakuja kukupa support. Sometimes tunawalaumu viongozi but they don't see that commitment because viongozi wanaona na wanajua kabisa huyu mtu commitment yake iko vipi, they know the process, huyu mtu kama yuko ready anakuwaje. Kwa hiyo show readiness, viongozi wako ready kusaidia kusupport kwa kiasi kikubwa kupita kiasi. Mimi nakumbuka wakati tuko Dubai, I'm telling you, muda ambao tumelala mapema ni saa 7 saa 8, saa 7 saa 8, and the kids everywhere, ni Zoom, ni meetings, ni kutoka, ni kuonana na watu, kufanya vitu, kufanya vitu, but guess what, it's all worth it. Sisi hatukuwa tayari kuona hatu qualify chairman's bonus, hatukuwa tayari kuona eti kwa sababu ya Kaplan, kwa sababu kigezo kilikuwa ni Kaplan tu, tukimaliza basi tumemaliza chairman's bonus, vingine vyote vilikuwa vimekamilika. Hatukuwa ready kwa kada kuona kitu kama hicho. Sasa goal yako wewe ni important that much kwamba you will feel so much pain kama hauta achieve hilo goal, kiasi kwamba kukufanya uweze kutoka outside your way na kuhakikisha una push your goal. Eh? Hapo nilikuwa nimechoka balaa, bwana, nimelala nimechoka balaa, yani hapo nimechoka balaa. And I remember those days how things were very hard. Sometimes you are working, vitu huvioni kama vinatokea, unaona fog tu, you are working hard, unaona vitu haviendi, na all the time malengo yakiwa yanaenda, watu walio achieve vitu vikubwa hapa tu, tuwe na chance ya kukaa na kuwauliza viongozi wetu jamani, kwa sababu kuna malengo tunayafanyia kazi and we think those goals kwamba mtu anaziachieve tu. No, ukikaa ukapata mindset ya hawa watu jinsi ambavyo wana operate na kuachieve goal. Leo muulize Enos amewezaje kuweza kuqualify chairman's bonus level 2. Kamuulize anawezaje kuweza kuwa I mean, Eagle C Eagle nini Eagle Sapphire manager eh? Kwa miguu saba hivi, is it easy? No, it's not easy. Unawezaje? Fata watu wote walio qualify chairman's bonus, mfate Zawadi, mfate nani, mfate Saidi amekuwaje Eagle. All these things waulize hawa viongozi and itakuwa rahisi sana kwa wewe kuweza kuoperate your business, kwa sababu utajua kuna mindset fulani ambayo unahitaji ili kuweza kugrow katika certain level. And guess what? Vyote hivi tutaviongea, tutaplan, tuta get all the knowledge, but remember success is 1% plan, 99% ni action.
Ukiapply action, that's where you are learning na kugrow your business to the whole new level. Kwa hiyo get your hands dirty. Lazima tuweze kufanya kazi, lazima tufanye kazi. Na hii miezi tulionayo sasa hivi, mwezi wa tano mpaka Disemba, ni mwezi ya kupiga kazi guys. Hivi inakuwaje mwaka huu kama ni non manager unataka kufunga huu mwaka hujamaliza manager, inakuwaje? Inakuwaje wewe mtu wa kawaida uko tu kawaida kawaida, unataka mpaka the next success day ya East Africa unakuwa mtu tu wa kawaida kawaida? No, get your hands dirty, let's go massive and achieve the bigger things. Malengo yote ambayo tunayo yanaweza yakatimia, hata kama kuna muda. Last year sisi tulianza kwenye very low, biashara ilianza kuchange mwezi wa tano kama huu last year, but guess what, we ended up qualifying everything, kila kitu, kila kitu, kwa sababu leo nikikwambia kwamba kama kuna mtu angetokea mwezi wa tano, mwezi wa nne, wale biashara mwezi wa tatu, akasema your business mwaka huu itakuwa hivi na hivi na hivi, tungemwambia umechanganyikiwa, but sio lake. We decided to get our hands dirty na kuweka focus na kuhakikisha tuna focus kuweza kuachieve. Guess what? Hivi vitu vyote vinawezekana guys. Let's push. Wewe ambao unaenda manager, hakikisha lengo la manager unaliona kubwa, kwa sababu ni lengo ambalo unaona wewe umeliwekea pale, lakini tukumbuke manager level ni level ambayo ndio starting point ya kubuild biashara. Ndio maana hata the company policy imerekebishwa kwamba mtu unaweza kuwa manager ndani ya miezi 4 kwa kuaccumulate CC 150, kwamba uanzie pale. Level ya juu kabisa ni kutengeneza mameneja 175. Sasa kama wewe kuwa manager mwenyewe tu changamoto, lini utaanza kubuild au managers ili uanze kukua? Na income kubwa ziko kwenye managers guys. Income iko kwenye kubuild managers in the business. Juzi Onami ana share, ana mameneja 400 South Africa, 400 managers, maanake amevuka hata vyeo vya Forever vya mameneja 175. Maanake cheo cha mwisho kilikuwa manager 175. Forever hawaja create bad, but I'm telling you ana mameneja 400 direct kwake yeye mwenyewe. Imagine those limits. Wewe tu kuwa manager changamoto. Guys, let's change our mindset kwa sababu vitu vinawezekana. Na hamna mtu, hata kama mtu mwingine hakuamini, doesn't matter, ni wewe unajiamini kiasi gani ndio kinachomata. Mtu mwingine anakuonaje doesn't matter, ni mimi najionaje ndani ndio kitakachonisaidia ku carry myself as mtu ambaye ameshafanikiwa. Mimi hata atokee mtu aniambie wewe hivi, mimi nitamwangalia, nitamwambia who are you, kwani wewe nani? Wewe huwezi ukanidefine mimi mafanikio yangu. Wewe ndio unajidefine mwenyewe mafanikio yako na ndio watu watakudefine. Sasa wengi tunahitaji validation ili tuweze ku step up katika level ya tofauti. Kwa hiyo mimi kwa kusema haya niweze kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana because we have another training ya products hapa, niweze kuwashukuru sana sana kwa this time na niweze kuambia let's grow bigger this 2025 and make things happen, to learn the skills katika core skills, kuhakikisha tunakuwa competent, tuna train our teams to be competent, tuna apply and reach the highest potential. Manager is just a starting point guys. Sasa hivi lengo ni kwenda eagle manager, wala sio manager. Lengo ni eagle manager, sio manager tena. We don't speak about manager, we speak about eagle manager. Kwa hiyo let's all go bigger. Eagle manager imeanza sasa hivi, let's go bigger, let's achieve manager. Na kuna watu mwaka jana walianza wakiwa non manager but they ended up finishing eagle as well. Kwa hiyo vitu vinawezekana na let's go big guys and challenge the norms kuhakikisha tuna reach the highest potential. Most of us watu wanafikiria 4cc, 5cc, hivyo vitu vidogo guys. Kutengeneza milioni 1, milioni sijui hivi, tunakaa tunazungumzia 4cc kweli? Forever iliweka cc 25 pale. Wewe unaweza ukafanya cc 25 kwa ID namba yako mwenyewe. Do you think why wamefanya hivyo? Wamefanya hivyo kwa sababu wanajua wewe unatakiwa kufanya cc 25 active. Na kuna watu wa maana, ndio maana tunawapoteza pia, kwa sababu mnaanza kumuelezea mtu 4cc, 5cc. Hiyo kupiga mahesabu ni shilingi ngapi? Kuna mtu anauza vibanio pale Kariakoo anatengeneza milioni 1, anatengeneza 800,000 kwa mwezi mzima. Wewe unakaa unashindwa kufanya 4cc. What kind of business are you doing? Unafanya biashara ya namna gani sasa? Eh? Tujue kwamba tuna build biashara. Kuna watu wana capacity, wana uwezo. Hakikisha tuna inherit biashara katika way kulingana na watu jinsi walivyo. Eh? CC 25, wewe assistant supervisor kufanya CC 25 ni milioni 6. Supervisor milioni 7, sijui manager unaenda kama milioni 8, sijui milioni 9 kama faida. Hizo ndio hela za kuwaonyesha watu. Kuna aina ya watu usiwaonyeshe hayo mafosi si manini jamani. There are so many things to tap in, but we are all set for success. Let's change our mindset. Biashara haina tatizo, tatizo ni sisi and everything kinaweza kikaalai vile ambavyo tunataka. Kwa hiyo wish you all the best and see you at the very very top. Thank you so much. Kwa hiyo mimi nimefika mwisho, naomba nimruhusu mtu.